Maisha yangu ni kama kombolela sasa. Umaskini umenizidia. Sasa hivi nimekuwa kama kifaranga cha kuku, naenda naokota makopo kila sehemu ili niweze kupata kula, lakini wote marafiki zangu, ndugu zangu, wote wamenitenga kisa umaskini wangu, kisa nimekosa maisha mazuri. Nimekuwa mtu ombaomba, mtu ambaye sina mbele wala nyuma. Da, kweli maisha ni safari ndefu isiyokuwa na likizo. E Mungu, kwani mimi nimekukosea nini? Hebu nionyeshe njia nyingine ili niweze kupata na kufanikiwa katika maisha yangu. Ah.
Wewe mchizi, una shida gani? Hebu niache.
Zuena, wewe ndio kuniita chizi mimi leo? Ni kweli maisha ni kubadilika. Wewe ndio kuniita chizi mimi?
Alicheti, ni wewe?
Ndio, ndo mimi.
Why, sikuelewi.
Najua hutonielewa, lakini inabidi uelewe kwamba haya ni maisha tu, ni kupanda na kushuka. Mwenzako nimeshaisha, nimefilisika. Si unajua zile mali zilikuwa ni za ulisi tu, zimeisha, ndugu amenifukuza.
Alicheti, hata kama ni kushuka na kupanda, ndio ufikie hii level kweli?
Zuena, unaoyazungumza wewe, nadhani unaona ni kama masiara, lakini binadamu sisi tumeumbwa kupata na kukosa. Sasa hivi ndo nimeshaishiwa, sina jipya, na ndo unaponiona hivi ndo hali yangu halisi ya maisha nilionayo sasa hivi. Naokota makopo, nipate makopo ndo nikauze nikapime kilo nipate kula. Pakulala hapajulikani Zuena.
Kweli niingiza akilini. Alicheti, ni wewe kabisa yule ambaye ulikuwa mpenzi wangu zamani.
Zuena, kwani labda ni kipi ambacho unakiona kwa macho yako kwamba sio sahihi na kuigizia?
I see, umeshuka.
Lakini Zuena, ni kwa sababu wewe una nafasi kubwa kwa sasa hivi. Nilikuwa naomba ungenisaidia hata angalau hata mtaji tu niweze kukidhi mahitaji yangu na maisha yazidi kuendelea Zuena, kama hutojali kipenzi.
Mimi nikupe wewe mtaji? Sina huo muda Alicheti. Nilichezea nafasi. Siwezi kukupa last chance tena. Yaani sina huo muda kwa kweli.
Zu, kumbuka kwa wewe mimi tulikuwa mtu wa karibu sana na sisi tulitumia vitu vyangu vingi sana. Zuena, ina maana leo kuniona umaskini wangu ndio unakufanya wewe ukae mbali na mimi ushindwe kunisaidia mimi?
Sio hivyo Alicheti, hukutumia akili, hukufanya kazi na malengo, usingefikia hapa. Au hujui maana ya kufanya kazi na malengo?
Zuena, au msemo unaosema kwamba mfadhili mbuzi utakunywa na mchuzi kuliko binadamu na mauzi. Kuona wewe ndo malipo yangu?
Alicheti, kwanza unanipotezea muda. Nilikuwepo naongea na simu na mtu wangu. Kwa hiyo
Zuena. Zuena.
hebu niache Alicheti. Nini? Siwezi kuwa na wewe, siwezi kuwa na mtu kama wewe Alicheti.
Zuena, kumbuka rudisha
Hebu jitizame afu niangalie na mimi. Eh? Niangalie na mimi. Naweza nikawa na chizi kama wewe? Hmm?
Chizi.
Shame on you.
Ama kweli. Kweli binadamu anapendeka akiwa yuko safi. Ila akishafulia anaonekana kama kituko. Kweli leo huyu Zuena ni wa kunikana mimi? Ananidharau, ananiona sifai. Yote niliyoyafanya juu yake leo kaiona si kitu.